Usiogope hii dini
Ile kuna mashehe wanaogopa kusema ukweli, kwambia kwamba hii shida.
kabisa. Kwa sababu gani? Kuna mfumo wa uingiaji wa pesa. Unajua sometimes mashehe tunaishi kwa watu, naishi kwa kutegemea watu fulani kuingiza pesa. Kwa hiyo sometimes unatakiwa kumfata yule mtu anayekupa pesa yule kwamba nini yeye anapenda. Kwa hiyo utakuta unaishi naye lakini unashindwa kumwambia hiki kitu unachokifanya sio kitu sawa. Kwa nini? Kwa kuogopa tu kwamba.
Shafi baada ya juzi kumpa usia Alikiba kuhusiana na mashindano yake yanaendelea pale Mikocheni, nadhani kama amekusikia. Sasa hivi watu wanaingia kwa utaratibu mzuri, lakini pia juzi amefuturisha bwana, watu wanafuata misingi sasa hivi, watu wanaingia wanakaguliwa. Hongera sana.
Asante sana. Unajua hili jambo mimi nasemaga, mimi kwenye dini siwezi kukuacha kukwambia. Yaani ukifanya jambo ukanasibisha na dini, mimi nitakwambia, kwa sababu hii dini sio ya babako wala mamako. Hii dini Mungu katupa sote. Alafu uzuri wa Uislamu una miongozo bado, ndio utamu wa Uislamu. Uislamu hakuna kutumia akili yako kuliendea jambo la dini. Uislamu unahitaji uende muongozo ambao Mtume kaufundisha wa kuiendea dini. Sasa nilalamike kwamba kwa nini nimefika mahala mpaka mimi nimekuja kusema, wakati Alikiba washikaji zake kina Sheikh Walidi wote marafiki zake, kwa nini wanashindwa kumwambia kwamba wewe mtoto hiki unachokifanya sio sawa katika dini? Sisi tuna shida moja mashehe wa Tanzania, tuna shida ya kutotaka kupoteza ugali wetu. Nikisema sio nielewe, kupoteza ugali wetu.
Kutotaka kupoteza,
Mahala ambapo mimi napata riski au mahala ambapo mimi naweza kupata chochote, basi yule mtu atakose vipi? Siwezi kumwambia. Ndo tulivyo, kwamba siwezi kumwambia. Naamini nikimwambia atakasirika, na akikasirika kuna kitu mimi kitafanyaje? Kitapotea. Lakini dini haiko hivyo. Dini inatakiwa tuseme ukweli wa kusema kwamba wewe unachokifanya hiki sio kitu sahihi. Na wallahi mimi niseme watu wanaelewa sana. Maanake hata nikisoma zile comment watu wanaelewa ni kweli, ukweli unatakiwa usemwe. Hakuna kumwogopa mtu katika kusema ukweli. Inawezekana wengine hawatambui, lakini unapowaambia basi wanatambua kumbe hili ninalofanya mimi ni kosa. Mfano mimi nimezungumza Lailatul Qadri, nimewaambia kuwaambia watu wakakeshe mwezi 26 kwa ndio Lailatul Qadri uongo. Kuwaambia watu waende pale wakale daku wafanye dhikri mwezi 26 uongo, kwa sababu Lailatul Qadri imefichwa. Mtume kasema tuitafute katika kumi la mwisho. Sasa wewe unapoambia watu mwezi 26 leo ndio inatoka, ulipigiwa simu na Mungu kwamba leo ndio inatoka? Hapana, tunatakiwa tuitafute katika mwezi wote huu kumi la mwisho, tuitafute Lailatul Qadr. Sasa ni vitu ambavyo tunahitajika, si tuseme ukweli, tusiogope hii dini
ile kuna mashehe wanaogopa kusema ukweli, kwambia kwamba hii shida
kabisa. Kwa sababu gani? Kuna mfumo wa uingiaji wa pesa. Unajua sometimes mashehe tunaishi kwa watu, naishi kwa kutegemea watu fulani kuingiza pesa. Kwa hiyo sometimes unatakiwa kumfata yule mtu anayekupa pesa yule kwamba nini yeye anapenda. Kwa hiyo utakuta unaishi naye lakini unashindwa kumwambia hiki kitu unachokifanya sio kitu sawa. Kwa nini? Kwa kuogopa tu kwamba mpunga utakosekana kuingia.
kama Alikiba alivyokuwa anajipanga
Kama Alikiba watu wote walikuwa wanaona kwamba kile kinachofanyika sio sahihi, na watu walikuwa wanaona kabisa kule watu wanaenda kutongozana. Kuna vijana wanarudi sema nimeopoa chombo leo si mchezo, wanasema hivyo, wanaenda kule watu, ni sehemu ya kujiuza, ilikuwa ni sehemu ambayo ya watu ya kujiuza.
poa,
Lakini baada mimi na wewe Bato kunifuata kunieleza, mimi nikamueleza, Alikiba amerudi nyuma, ameona kumbe naishi na watu ambao hawataki kuniambia ukweli. Imefika mara ameona huu ni ukweli, kumaliza mashindano yake kaeka mabausa mlangoni, na pale hupiti bila kuvaa dera au umejistiri vizuri, unarudi nje uingie ndani.
kwa kwenye vibao na ulimi
Kwa nini? Huyu kumbe mtu alikuwa anatakiwa kuambiwa, kustuliwa, wewe bwana unachokifanya sio vizuri.
kustuliwa,
Na kweli umeona sasa hivi juzi nasikia kaenda kufuturisha na watoto yatima Mkuranga, kwa habari nilizozipata. Na hizo ndio futuru za watoto yatima. Diamond tumemchapa, naona safari hajafuturisha.
kaona wakina Sheikh Shafi watarudi tena.
Hatutakwambia mpaka utakapoacha, wala hatukuache.
Sheikh Shafi umezungumzia Sheikh Walid, mmoja kati ya mashehe ambaye yuko karibu sana na vijana.
Hizo.
Zungumzia Diamond, hata ndoa ya Diamond na Zuchu kaifungisha yeye. Ndoa ya Gigy Money ya juzi kaifungisha yeye. Ndoa nyingi za wasanii, hata juzi kazungumza kwamba Jacqueline Wolper aliwahi kusilimu, japokuwa sasa hivi karudi tena alipokuwa zamani, aliwahi kumsilimisha yeye. Nadhani Kumsilimisha mtu lakini bado akaendelea kwenye kitu ambacho kwenye dini kinadhaniwa bado ni uovu, kuna faida gani? Yaani unamsilimisha mtu lakini bado anaendelea, au unamuozesha mtu ndoa lakini bado anaendelea na kitu ambacho tunaamini kama kinachochea zinaa, muziki, ama kinachochea zinaa, wanakaa uchi mitandaoni, kuna faida?
Kusilimu kuna faida yake, sikutoka upande fulani kuingia upande fulani. Sisi akija mtu kwetu kutaka kusilimu, ni wajibu wetu kumsilimisha. Hata kama ataenda atafanya matendo yake machafu, sisi tutamsilimisha na tutamueleza Uislamu namna unavyotaka. Kwa hiyo akishasilimu akiendelea kufanya matendo yake, anabaki na Uislamu wake, lakini anaandikiwa dhambi kwa kile alichokifanyaje, alichokifanya. Wala hilo sio tatizo kumsilimisha mtu akaendelea na mambo yake, isipokuwa anayesilimu anatakiwa ajue yeye anaingia kwenye Uislamu, anajua Uislamu una sheria na hukumu zake, kwamba akitakiwa kuingia ajue kabisa kakubaliana na zile taratibu za dini ya Uislamu. Lakini hawa wengi wanasilimu kwa sababu ya show.
Sure.
Mtu anasilimu kwa sababu ya trendi, mtu anasilimu kwa sababu ya kupata mume, mtu anasilimu kwa sababu ya kupata mwanamke.
A trend.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu
Kama Jack Wolper alislimu baadaye karudi.
karudi kwa yani yule mwanamume labda alivyozinguana akaamua kufanyaje, kurudi kwenye msimamo wake. Sasa kusilimu huku sisi tutakusilimisha, lakini moyoni mwako wewe unajua ulichokifanya ni nini. Kwa hiyo kama ulifanya ulisilimu kwa sababu ya kuolewa na ukaachwa ukarudi kule, manake wewe hukusilimu kwa sababu ya kujua Uislamu. Na ndio maana ili mtu asilimu lazima ajue Uislamu, asisilimu kwa kufata kitu. Yaani umemwona Bato, wewe Mkristo mwanamke unataka kuolewa na Bato, Bato Muislamu, basi mimi nasilimu. Yaani kuna kitu unakitafuta kutoka kwa Bato, wala sio dini. Na ndio maana wengi unakuta wanasilimu lakini wanarudi katika michezo yao ile ile ya kipumbavu, ya zinaa, ya kukaa uchi.
Kwa kuna namna ya kwamba mtu kabla hajaslimu apewe darasa kwanza, aambiwe kwanza maneno kwanza, mradi akwambia ku refresh mind kwanza ubongo wake, aachane na yale aliyokuwa nayo mwanzoni, apokee mambo mapya.
Na ndio maana mimi nikimsilimisha mwanamke hapa namuulizaga, umesilimu kwa sababu ya nini?
Mungu au
Akiniambia kwa sababu ya ndoa, ataniambia hakuna kusilimu huko, ondoka zako, sikusilimisha.
kwa kuna namna pia hata mashehe ambao wanawasilimisha wasanii pia wawe hivyo,
Waambie kabisa wewe umesilimu kwa sababu unaijua dini, umesilimu kwa sababu ya kufata ndoa. Akikwambia amefuata ndoa, manake huyo ndoa ikivunjika atarudi.
atarudi alipotoka,
Na wengi sasa hivi wanasilimu kwa sababu ya ndoa, aolewe, amepata labda mwanamume wa Kiislamu, lakini moyoni mwake anajua mwenyewe anachokifanya.
aolewe, lakini moyoni mwake anajua mwenyewe
Hao si wajanja mjini bwana. Kwa hiyo ndio maana unakuta anasilimu hivyo, baadaye anarudi zake kule kule kwenye mambo yake. Lakini wakishasilimu tunatakiwa tuwape darasa. Uislamu uko 1 2 3 4. Alafu ukimwona mtu mpaka kasilimu, kuna kitu cha kujifunza ujue. Ukiona mpaka mtu kasilimu maana kaelewa sana ujue.
jambo zito.
Dini kaielewa sana, ndio maana kasilimu. Na anajua kwamba mipaka ya dini inasema 1 2 3 4 5. Sasa ukimwona mtu kasilimu alafu yani anasilimu kwa sababu ya kuolewa tu, huku kusilimu kwake kutakuwa na mashaka sana, kwa sababu hakusilimu kufuata dini, amesilimu kwa sababu ya kutaka kitu fulani, na maana kile kitu kikiondoka na yeye anafanyaje? Anaenda kwenye mambo yake. Kwa hiyo watu hawa wanaosilimu hawa tuwatazame vizuri, hasa hawa wasanii. Lakini wapo wasanii wanasilimu, unamuona huyu sasa kaamua kusilimu kufuata dini, mfano Snura.
Snura kama Snura
Ameamua wewe kwa anacheza chula yule.
kwa hatari,
Nimekaa mpaka sasa hivi ameenda zake Umra, amepata tiketi pale kwenye mashindano ya Qur'ani. Unamwona ibadati zile anavyozifanya. Hivi Snura kasilimu au kaacha mziki?
kaacha muziki, kaacha hakika, kaamua kuwa in deep kwenye dini
Yule kaacha yule. Sasa yule hajasilimu, yule kaacha, yule alikuwa Muislamu. Manake alipoona sasa hivi hivi akaamua kutoka kabisa katika yale mambo kina Sumali wale unavyowaona wametoka kule, lakini sio kama mzee Yusuf. Mzee Yusuf aliacha kwa akarudia tena. Kwa hiyo kazi ujue sio mchezo ujue.
kabisa.
Bato sio mchezo bwana, kuacha vitu ambavyo unaviona vina faida kwako umevizoea na kuwa ngumu sana, na kuwa ngumu sana.
Umevizoea
Kwa hiyo wanaosilimu wanafanya jambo jema, lakini je, wanasilimu kwa sababu ya dini au wanasilimu kwa sababu mwanamume wamempata anataka kumuoa? Ikiwa anasilimu kwa sababu ya mwanamume, wewe mwanamume unayemsilimisha huyu na kumuoa, una uhakika huyu utampiga dawa ataikubali dini? Au ndo vile unamuoa tu kwa sababu ndo kasha umempenda na yeye kakupenda, lakini mnakuja kuishi maisha ambayo sio taratibu ya dini, inakuwa shida. Sasa tunaita silimu za zuga
Kama kina APM unaona kuja kurudi kweli wewe?
kwenye Uislamu.
Tofauti APM.
Sijui PM mazungumzo yake yanaashiria anarudi yule.
Unavyomuona anarudi
Anarudi kwa sababu mimi naona anazungumza vizuri sana, sijamuona alipokosea mimi.
kanisani pale, kuna pigwa dua pale, aya za Qur'ani zinasomwa pale.
Ah, ndo dawa ile. Dawa ile Pemu anafanya dawa sana. Ile ndo dawa ile inafanyika.
Eh?
Unaona wanavyowapiga dawa wale. Na wanakubali alhamdulillah. Piga dawa sana yule mtu. Watu tu hawamuelewi, lakini mimi namuelewa zaidi.
Unamuelewa sana yeye.
Sana, mimi namuelewa zaidi yule mtu. Na kuna vitu fulani yule ambavyo kanirahisishia sana mimi. Wakristo kusoma Qur'ani kanirahisishia sana, kitu ambacho Wakristo walikuwa wanakiogopa sana.
Ukienda kanisani kwa IPM watu wanapiga Qur'ani, sio mchezo.
Sana, yani sana. Tena aendelee kupiga sana. Yani ile mtu ile dawa aendelee nayo apige sana, vitabu vya Mungu visomwe sana, zaidi ya sana visomwe. Kwani dua hii si tumesoma Kiarabu, kwani kusoma Kiswahili si ndo yale yale?
Wakristo wanatoa.
Sema tunabadilisha lugha tunapiga. Unajua watu wana asili ya kuogopa Kiarabu, wanaona kama shetani. Wakati ile lugha tu kama lugha nyingine Kiswahili.